Jitahidi kutatua migogoro iliyopo ndani ya vyama vya ushirika. Vyama vingi vya ushirika vina migogoro. Mimi kwangu hapa nafikiri na migogoro ya vyama zaidi ya 5 au 6. Kuna chama kimoja hapa ni sugu na nitakwambia hicho hata ukiwaita hawaji. Kuna siku nataka niwaweke ndani afu nikawaangalia ni watu wazima, nikasema tu Mungu nitie nguvu. Kwa sababu unaona kabisa hao wazee wanachokifanya si sahihi, alafu ukiwaita wanakuwa wakali. Kwa mje tuwasaidie ili tumalize migogoro na vyama vyetu viweze kuwa salama. Lakini pia nadhani kuna haja ya kufanyia kazi, ndugu mrajisi, vyama ambavyo sio hai. Na vyama vingi ambavyo sio hai vimekufa vikiwa vina fedha za watu na mali za watu. Na wananchi wanalalamika kwelikweli, wanalia sana. Tutazame namna njema ya kufanya ili kurudisha imani ya wananchi katika ushirika. Wananchi wakirudisha imani katika ushirika, hizi hela ambazo tunazipata sijui za watu hawataki mfumo wa sakabazi ghalani, hawataki kufanya hivi, zinaisha kwa sababu wanakuwa wamesharudisha imani. Ushirika, wakati mimi nakuwa nilipoanza kujua ushirika ni wakati vitu vinauzwa kwenye maduka ya ushirika. Ni wakati vitu vinauzwa kwenye maduka ya ushirika. Moja ya sehemu yetu babangu alikuwa amekodisha serikali, wanauza, ndio duka la ushirika. Kwa hiyo tunapanga foleni pale kununua vitu. Katikati nadhani pana sehemu palisumbua. Sasa tumeanza kusimama. Hata ile picha ambayo nilikuwa naiona Iringa sio ambayo nimekuja kuiona hapa. Kwanza hapa bingwa pale nikimtafuta sasa hivi namuona. Na ana habari zake zote za mkoa. Kwa hiyo ndio maana at least kidogo hapa nimekuwa pia na mimi active kwenye ushirika kuliko nilivyokuwa pale nyuma. Na naomba niwaambie kabisa, yani naomba kudeclare I love this. Yaani napenda kabisa, yani kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu kuna watu wametengeneza maisha, wamefanya uchumi kwa kupitia ushirika na kwenye vyama vya ushirika ambavyo vimefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na imani tukifanya vizuri zaidi kwenye vyama vingi tutasaidia wananchi wengi na ndio ukuaji wenyewe wa taifa unavyokwenda.
Lengo la kwanza la kuwa na mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wa ushirika kusimamia sekta ya ushirika. So mtu akishaajiriwa akiletwa kwangu kama mrajisi, mimi nampeleka, nampangia kazi kwenye mkoa fulani, labda inawezekana ni mkoa wa Manyara, anakuja na anaitwa afisa ushirika na anatakiwa atoe matokeo. Wakati mwingine unakuta huyo mtu hakuandaliwa vizuri katika eneo hilo la ushirika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwapa mafunzo. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, pia katika kada ya ushirika wakati mwingine tulikuwa tumekaa muda mrefu sana bila kupata in-service training. Kwa hiyo tuliona ni muhimu mara kwa mara tulikuwa tunapata mafunzo kama haya kujikumbusha, sio kwamba hatujui, lakini kujikumbusha majukumu yetu na kuongeza uelewa, kwa sababu mambo yanabadilika kila siku. Sasa hivi baadaye nitasema tumeanza kutumia mifumo ya usimamizi, mifumo ya kielektroniki. Sawa, ni ushirika ule ule, lakini kuna mabadiliko katika eneo lile la usimamizi na kufanya maamuzi mengine. Kwa hiyo tunadhani kwamba mara kwa mara tunatakiwa kufanya hivi. Na mheshimiwa mgeni rasmi, hili zoezi linapokuwa linakamilika kwenye kanda hii ambayo ni kanda ya mwisho, baada ya hapa tena tutakuwa na mpango mwingine wa kuendelea tena kutoa mafunzo. Inawezekana katika mfumo huu au katika mfumo ambao tutakuwa tumeboresha zaidi kuanzia tena baada ya kumaliza zoezi hili. Mafunzo haya yatakuwa na mambo mengi ndani yake, sio tu usimamizi, kuna maadili, lakini kuna kujenga uelewa unaofanana kwenye sekta ya ushirika. Na zaidi ni kwamba tutaendelea kufanya hivi. Baada ya hapa tutatengeneza mpango mwingine mpya na tutaendelea kufanya mafunzo, kwa sababu tunataka kila muda tuwe up to date kwenye mambo haya ya usimamizi wa vyama vya ushirika.
Mafunzo haya yatawajengea uwezo wa kuwafanya maafisa ushirika kufanya kazi zao kwa umahiri na weledi ambao utaongeza ufanisi katika vyama vya ushirika na kupunguza kwa kiasi kikubwa kasoro mbalimbali zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na kupunguza idadi ya hati za ukaguzi ambazo haziridhishi kwa vyama vya ushirika hapa nchini. Wizara ya Kilimo, ambayo ndiyo yenye dhamana ya kusimamia ushirika nchini, inapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni mwanaushirika namba moja, kwa kuendelea kutuunga mkono katika jitihada za kuendeleza ushirika nchini.
Kwa jina naitwa Anastasia Maho, afisa ushirika halmashauri ya Meru, mkoa wa Arusha. Baada ya mafunzo haya Tutaenda kufanya kazi vizuri na vyama vya ushirika, yatatuwezesha hata kusimamia vizuri vile vyama, kuviongoza vizuri katika ukaguzi, katika usimamizi wa mambo yote ya ushirika kwenye maeneo yetu ya kazi.
Kwa mafunzo haya, kwa elimu hii iliyopatikana, viongozi wataweza kuvisimamia vyama kwa weledi na kuhakikisha vyama vinafanya kazi vizuri na vizalishe kwa tija.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako. Ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.